Tuombe.
Let's pray.
Tunakupenda Yesu kwa sababu ulitupenda kabla hatuja kupenda. Tunaomba Bwana, kama jinsi umetuleta hapa ukiwa na kusudi kwa sababu ya maisha yetu, ongea nasi siku ya leo.
Hallelujah.
Mungu wetu, utujalie kuenenda kulingana na jinsi mapenzi yako yalivyo.
Ndiyo Bwana.
Tusaidie, maana sisi ni wanadamu na wewe ni Mungu.
Hallelujah.
Utuongoze kwa kila njia. Nasema ni asante ninaposimama mbele ya watu wako, mbele ya watakatifu hawa. Mungu, naomba unikumbuke, unibariki, ndio niweze na mimi kufanyika baraka kwa mkutano huu.
Ndiyo Bwana.
Na nawaombea kila mmoja wao Bwana, ukaguze moyo wake.
Ndiyo Yesu.
Ninajua mahali fulani katika maisha yao utatenda Bwana.
Ndiyo Yesu.
Mungu, tumekuja kwa sababu tunajua uko hapa na unaenda kutenda kitu Bwana.
Hallelujah. Ndiyo.
Utusaidie na utuongoze.
Tusaidie Bwana.
Neno lako ambao tunaenda kusoma libariki, likaweze kuwa msaada, liwe mkate ulio hai.
Hallelujah. Yes.
Asante Mungu, tunaweka yote mikononi mwako.
Thank you, God. Hallelujah.
Tunajua wakati umeenda, lakini Bwana tusaidie.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Kama tumesimama hivyo, ningetaka tusome maandiko machache.
Still standing, I would like us to read a few scriptures.
Kuna mambo mengi nitaweza kuongea, lakini kwa sababu nasimama, acheni tusome alafu tuketi.
There are many things I'll be able to speak, but because they are still standing, let us read first and then we get seated.
Asanteni kwa kuja, Mungu awabariki. I want to read from the book of St. Matthew chapter 7.
Thank you for coming. God bless you. Ningependa kusoma kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7.
I want to start from verse 21.
Ningependa tuanzie mstari wa 21.
The Bible says in the book of St. Matthew chapter 7 and verse 21 that not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Praise the name of the Lord.
Yasema hivi Mathayo 7:21, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Then verse 22, the Bible says, many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name have we cast out devils? And in thy name done many wonderful works?
22 yasema hivi, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
And 23 says, and then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
23 yasema hivi, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
And may the Lord bless his word.
Mungu abariki neno lake.
And you may be seated.
Mnaweza kuketi.
I don't know what to do since we don't have plenty of time.
Sijui cha kufanya kwa sababu hatuna wakati mwingi,
But the time today is well spent and is worth it.
lakini wakati muda wa leo umetumika vizuri na inastahili.
And I thank God for everything that has taken place here.
Nami namshukuru Mungu kwa yote ambayo imekwisha tendeka hapa.
I want to, first of all, appreciate the effort of the Sunday school teachers and the leaders of Sunday school.
Kwanza kabisa ningependa kuunga mkono ama kupatiana shukrani zangu kwa kikundi cha shule ya Jumapili na kwa viongozi wote wa shule ya watoto wa Jumapili.
Many things And many compliments has passed through this morning.
Mambo mengi na sifa nyingi zimekwisha pita asubuhi ya leo.
But I want to thank God for this far we have come.
Lakini ningependa kumshukuru Mungu kwa umbali huu ambao tumefika.
This is not just man, it is the doing of the Lord.
Hii sio kazi ya mwanadamu bali ni matendo yake Mungu.
The Sunday school has been taught and they have been trained very well, and they can do even better than some of us.
Watoto wachanga wa shule ya Jumapili wamekwisha fundishwa wakaelekezwa vizuri sana, kiwango ambacho wanaweza kufanya vizuri bora zaidi hata ya wengine wetu.
But I'm sorry, we cannot compare ourselves with them because they are still in school and they are learning, and most of us left school 60 years ago.
Samahani, hatuwezi kujilinganisha nao sababu hao wangali ni wachanga, bado wangali shuleni wanasoma, na wengine wetu tuliacha kusoma miaka 60 ambayo imepita.
So we have and we can do our best.
Basi tunayo na tunaweza fanya yetu iliyo bora.
And God bless each and every one of you.
Mungu awabariki kila mmoja wenu.
Sunday school children, and especially LTC children, they are not like other children.
Watoto wa shule ya Jumapili, haswa wale wa kanisa ya uzima, sio kama wale watoto wengine.
Sometimes I figure out, I think about them, and I come up with the conclusion that these kids are special.
Wakati mwingine mimi hutizama na waza na wazua, na inafika hitimisho kwamba hawa watoto sio kama wale wengine.
Maybe you don't know why I'm saying this, but let me tell you.
Labda hamjui kwa nini niseme haya, lakini wacheni niwaambie.
It is not easy for you to separate children with food.
Sio rahisi sana kwenyu kutenganisha watoto na chakula.
When there is food, kids will be there.
Mahali palipo na chakula watoto watapatikana pale.
And maybe you don't know, many times when I leave this place early, going to some places, like early as 6 in the morning,
Labda hamjui, wakati mwingine mimi hutoka mahali hapa nikienda sehemu nyingine, haswa saa 12 asubuhi,
I find hundreds and hundreds of children there at 6 Sadia queuing for food.
mimi hupata watoto mamia na maelfu pale katika msikiti wa Wahindi pale wakiendea chakula.
And Life Tabernacle Church Sunday School,
Na watoto wa kanisa la Uzima
they come down past those queues.
wanapita zile foleni,
They don't even look that side.
hata wapindui macho kutizama upande ule,
And they come straight down to the church here.
na wanateremka moja kwa moja hapa kanisani.
That is very special.
Hiyo ni maalum mno,
Especially when there is somebody giving out bread and rice, and our kids doesn't care about that.
haswa kama kuna mtu anapeana mkate, mchele na vitafunio vingine na watoto wetu washughuliki navyo.
May the Lord bless our Sunday school.
Mungu abariki shule yetu ya Jumapili.
May the Lord bless them.
Mungu abariki zaidi.
Again, when I look at them, I see future preachers, future teachers, future evangelists, and we have started seeing that now here.
Pia ninapowatizama naona wahubiri wa maisha siku za usoni, naona walimu wa siku za usoni, naona wainjilisti wa siku za usoni, hata manabii kama ulivyoona hapa.
I'm so grateful to you teachers, and thank you very much for the work you've done.
Nawashukuruni sana walimu kwa kazi kuu ambayo mnaifanya.
We have received gifts today,
Tumepokea zawadi leo,
and I haven't looked into the bag, so I don't know what's there, but I have a gift.
lakini mimi sijachungulia kwenye mkoba, lakini najua ninayo zawadi.
Sometimes I think maybe we are the ones who are supposed to give teachers a gift.
Pia mimi huwaza kwamba sisi ndio tunastahili kuwa tunapatia walimu zawadi.
Maybe next time
Labda wakati mwingine
we need to plan on how we can give them gifts.
tunastahili tupange jinsi tutakavyowapa zawadi. Ndio.
So next time, God willing, if we are still alive,
Basi wakati huo mwingine Mungu akipenda, kama tuko bado tungali tunapumua,
we will do something to you teachers to just appreciate your effort.
walimu tutafanyia kitu tukitambua juhudi zenu.
Amen.
Thank you.
Asanteni.
LTC Bible School, I mean LTC Sunday School. You know, Bible School and Sunday School is almost the same.
LTC Bible School, LTC Sunday School. Unajua Sunday School na Bible School ni kama ziko sawia.
But I want to tell you that there is no any other Sunday school can equal to us here.
Lakini ningependa kuambia kwamba hakuna shule nyingine ya Jumapili ambayo inaweza kusawazishwa na sisi hapa.
I'm saying this because I have gone everywhere in this country. I have visited many churches. I have seen things, and we are far, far ahead of others.
Ninasema hivi sababu nimekwisha tembea katika nchi hii, nimetembelea makanisa mengi, nimezuru maeneo mengi, na ndiposa nasema haya ambayo nasema hatuko sawa na wengine.
This initiative came into my heart, and as one said, and I brought it to the general board, and we agreed, and we said we want to start Sunday school regional level leadership to see that if they can help churches in our regions.
Jambo hili lilikuja kwenye mawazo yangu na nikazungumza na bodi na tukasema kwamba tunatusaidie kanisa la UPC katika kiwango cha maeneo.
When I die, I don't want to just leave a tombstone.
Nitakapokufa sitaki kuacha tu kaburi na jiwe,
But I am praying that I leave some legacy behind.
lakini naomba kwamba niweze kuacha umaarufu nyuma.
I'm proud of this,
Ninafurahia hili
even though for some reasons I don't understand,
hata ingawaji kwa sababu nisizozielewa
other regions have not taken up this initiative.
maeneo mengine hajaanza bado jambo hili.
Yeah, they are talking, they are saying, yes, we are doing it, but we don't see it.
Ndio wanasema kwamba wanafanya, lakini sisi hatuioni.
But Nairobi, again, we are far ahead.
Lakini tena Nairobi tuko mbali mbele sana.
And we also give thanks to Sister Clarice for her devotion. He has devoted her life to make sure that this is working.
Tunampatia dada Clarice shukrani zetu kwa kujitoa kwake na kuhakikisha kwamba mambo haya yanazidi kusonga mbele.
Up to now, we cannot say of any other region in Kenya
Mpaka sasa hatuwezi kuzungumza juu ya eneo lingine lolote hapa Kenya
that has an established Sunday school department.
ambayo imethibitisha idara ya shule ya Jumapili.
And we announced it, we promoted, and everybody heard about it. But again, how people receive it, how people act upon it, it's different.
Tulitangaza na watu wengi walipata hayo matangazo, na jinsi walivyopokea hayo matangazo hakuna yeyote ambaye alishughulika nayo.
So I believe God has a good plan with the Life Tabernacle Church.
Naamini kwamba Mungu ako na mpango mzuri na kanisa lenye uzima,
And maybe in a very near future, we'll be producing teachers to also go teach somewhere else.
na hivi karibuni labda tutakuwa tunatoa walimu waende wakafundishe hata mahali pengine.
As long as we are here
Kama tungali tuko hapa,
and the Lord tarries,
naye Bwana apate kuchelewa,
we want to organize faculty seminars.
tunataka tuunde seminari ya mafundisho.
I know we have, but it is not as active as I would like to see it happen.
Najua tuko nayo, lakini haifanyi kazi kama jinsi tungependa tuone ikifanya kazi.
So we'll find people who can help us and train our teachers, train more teachers.
Tutapata watu wa kutusaidia waweze kuelimisha walimu wetu na hata walimu zaidi,
And who are there, we need to give them more education concerning the Sunday school.
na kupitia hapo tutawapatia masomo zaidi kuhusiana na shule ya Jumapili ya watoto.
By the help of God, we are going to maybe produce more materials for the Sunday school.
Kwa msaada wa Mungu tunaenda kutoa hata vifaa zaidi kwa ajili ya shule ya Jumapili.
Sometimes, okay, jealousy is not good, and some people will say jealousy is from the devil, but God said he's a jealous God.
Wakati mwingine wivu si mzuri, lakini watu wanasema kwamba wivu ni mbaya, lakini mjua kwamba wivu saa zingine unatoka kwa Mungu, sababu Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu.
Sometimes I also feel the same because when I interact with the people from America, other places, they tell us that some of the kids, they receive Holy Spirit while they were like 7 years, 8 years, below 10 years.
Wakati mwingine mimi ninapojumuika na watu wengine katika hali ya mawasiliano hapa Kenya nchini, kule Marekani, watu wananiambia kwamba watoto wengine hupokea Roho Mtakatifu wakiwa chini ya miaka 10.
And we saw that happen here one time.
Na mara moja tumeona ikitendeka hapa.
We have kids here who received the Holy Spirit while they were still young.
Tuna watoto hapa ambao walipokea Roho Mtakatifu wangali wachanga.
And I think we need to nurture them
Natumai kwamba tunastahili tuweze kuwakuza
so that they can become useful in the kingdom of God.
ili iweze kufanyika msaada katika ufalme wa Mungu.
You will always get what you teach.
Kila wakati utapata kile ambacho unafundisha.
So I just want to give our teachers a small challenge.
Ningependa basi kuwapa walimu wetu changamoto kidogo.
Don't think it is too much for you to teach them about the Holy Spirit.
Usiwaze kwamba ni vigumu sana kwenu kuwafundisha kuhusu Roho Mtakatifu.
Teach them about the Holy Spirit.
Wafundishe kuhusu Roho Mtakatifu.
Teach them how to receive the Holy Spirit.
Wafundishe jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu.
Teach them the necessity of having the Holy Spirit,
Wafundishe umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu,
and they will receive it.
na wataipokea.
Amen.
Amina.
Siku ingine kule nyumbani,
Another day at our country,
nataka nikuonyeshe jinsi watoto wanashika mambo.
I want to show you how children catch things.
Mimi Mungu amenibariki na vitukuu.
God has blessed me with grandchildren.
Sijui kama kuna mtu ako na vitukuu hapa.
Great, great. I don't know whether there's one here with great, great.
So wengine ninawasaidia kwa kusoma.
So some I help them in learning, in reading.
Na tulipokuwa tunaongea nao nikawaambia mimi sitaki niuze ng'ombe, nifundishe ng'ombe.
When I was talking with them, I told them, I don't want to sell a cow and teach a cow.
Na kitukuu mmoja mdogo sana alikuwa pale,
One great grandchild was there.
labda miaka 4, sijui kama imefika 5.
He's about 4 years because he hasn't entered 5.
Uzi hapo miaka ngapi?
How many years?
4.
4 years.
Ako pale anacheza, lakini kumbe masikio inashika.
He was there playing, but the ears were listening.
The following day or the next day,
Siku iliyofuata,
nikamuuliza, wewe utaenda shule sasa?
I asked him, are you not going to school?
Akasema hapana, mwacha ng'ombe iende.
He said, no, let the cows go.
Nikashindwa, what's this?
I was wondering, what is this? Shekinah glory.
Sisi tulicheka na tulishangaa, what's happening?
We laughed, wondering what is happening.
Amen.
Amina.
Watoto wa Sunday school wafundishwe
Sunday school children, let them be taught teaching about faith.
mafundisho ya imani na Mungu atawabariki.
And God will bless them.
And the Lord bless us.
Mungu atubariki na sisi.
Kwa hivyo ningetaka nimalizie kwa kusema hivi.
I would like to wind up by saying,
Viongozi wa shule wameanza kuangalia watoto na wakiona mtoto kile anapenda wanampeleka laini hiyo.
the leaders of our education have started examining children. If they find out that there is something they love, they take that child to that direction.
Na nyinyi wazazi angalieni watoto pia.
And you teachers of our Life Tabernacle, look at the children also.
Walimu wa Sunday school angalieni watoto.
Life Tabernacle teachers, look at the children.
Ile kitu unaona wanataka wapeleke laini hiyo, na tutapata watu wazuri hapo.
What you see them loving, direct them to that side. And we'll get good people here.
Amen.
Amen.
Si mmoja alisema atavaa vizuri kama pastor ndio akuje ahubiri.
Didn't one say that they will dress up nicely like a pastor to come and minister?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nashukuru sana Pastor Staff, nashukuru viongozi wa Life Tabernacle Church.
I thank the entire pastoral staff and the leaders of Life Tabernacle Church.
Sisi pamoja na washirika wetu watakatifu tumefanya kanisa vile ilivyo sasa.
We together with the wonderful saints, we have made the church be the way it is.
Na Kanisa hili ni la Yesu.
And this church is the church of Jesus.
Na kama Yesu hajarudi,
And if Jesus hasn't come back,
sisi tutaendelea.
we will continue.
Kanisa itaendelea.
The church will continue.
Watu watazidi kujazwa Roho Mtakatifu.
People will continue being filled by the Holy Spirit.
Watu watazidi kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu
People will continue repenting and being baptized in Jesus' name until Jesus comes back.
mpaka Yesu atarudi. Msisikie maneno ya shetani.
Don't listen to the words of the devil.
Shetani anatembea akiongea mambo mengine, yani mambo ya kiwazimu.
The devil is roaming around speaking wild things.
Hiyo yote sisi hatuna haja nayo.
All that we have no interest in.
Sisi haja yetu ni kuwa na church, kuabudu, kusikia neno la Mungu, kutii neno la Mungu, kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu, na hayo mengine yote tunaiachia Mungu.
Our interest is to attend church, listen to the word of God, obey the word of God, and do according to what God tells us. The rest we are not interested in.
And God bless you.
Na Mungu awabariki.
Shall we stand one more time?
Tusimame mara nyingine moja tena.
I want you to pray. I want you to pray for the word and pray for me.
Ningependa muombe, muombe neno na pia muniombee mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Mzee Obara, you come and lead us in prayer.
Mzee Obara, njoo tuongoze kwa maombi.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Praise God again.
Pastor anasema sote tumuombe,
Pastor is asking all of us to pray for him.
nami nitamaliza.
And then I will close.
Naamini ya kwamba mko tayari.
I believe that we are all ready.
Twende mbele za Bwana sote.
Let us all go before God.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, tunashukuru kwa ajili ya wema, tunashukuru kwa wakati. Mungu wetu umekuwa Mungu mwema, umetengeneza sisi siku. Tunashukuru kwa yote e Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu. Siwasikii.
Worship you, Lord God.
Siwasikii. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, ni wakati njema ambako neno lako linaenda kupita sasa Bwana. Tunakabidhi mtumishi wako katika mkononi mwako Bwana. Ni wewe Bwana uliandaa siku ya leo e Bwana. Kile kiko katika kichwa chake Bwana pia umeandaa ewe Mungu wetu. Fungua mioyo zetu, fungua akili zetu ya kwamba Bwana uweze kuitawala ewe Bwana. Yeye ni chombo tu, bali wewe uko ndani yake sasa ewe Yesu. Baba, nena pamoja naye ya kwamba neno lako Bwana liweze kufanya kazi ewe Yesu.
Yes.
Tunajiweka chini ya mguu yako ewe Bwana. Waliofinyiliwa Baba bado kuwainua. Baba, wale hawana tumaini upate tumaini, na katika jina la Yesu naomba.
Amen.
God bless you. You may be seated.
Mungu abariki, tunaweza kuketi.
And I'm going to be very, very brief.
Nitafanya kwa haraka sana.
I'm not going to do a lot of repetition
Sitafanya marudio mengi
because we don't have time for that.
sababu hatuna wakati wa hayo.
I'm so glad that some ladies traveled. They went to Homa Bay and they, I don't know, Migori, and they came back safely. Thank you.
Nashukuru sana, kuna wadada ambao walisafiri maeneo ya Migori na wamerudi.
God bless you.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo.
It's my prayer that wherever you are, you preach the word of God.
Ni maombi yangu kwamba popote mlipo mlihubiri neno la Mungu.
I know there are more than 1, 2 groups in us or among us here,
Najua kuna kikundi kimoja au mbili au zaidi kati yetu hapa
but I would desire to see all those groups also be involved in outreach.
ambao ningependa kuona, nimetamani sana kuona hiyo vikundi vikifanya hata kazi ya uinjilisti.
But thank God because they went and they came back.
Nashukuru Mungu kwa ajili walienda na walirudi.
Maybe I thought one of them was to just stand and thank God for that.
Nawaza mmoja wao angesimama na aweze kushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
I don't know if that's necessary or not.
Sijui kama ni muhimu au la.
Amen.
Amina.
I think we'll do that when we are recognizing visitors, we'll also do that.
Nawaza tutafanya hivyo wakati wa kutambua wageni. Tutakuwa na wakati wa hiyo.
So the Lord has placed something in my heart.
Mungu ameweka kitu moyoni mwangu.
And that is what I want us to share.
Hicho ndicho ningependa tushiriki.
I want you to grab it and take it home.
Ningependa unyakue na uende nacho nyumbani.
People of this world, they say sometimes you can hear something and you can take it to the bank.
Watu wa siku hizi wanasema kwamba unaweza kusikia kitu na uweze kukipeleka kwenye benki.
But I want you to just grab the word of God today and use it, make it a bread of life. Let it keep you, sustain you and your family.
Ningependa uchukue neno la Mungu ulifanye mkate na iweze kukudumisha na kukufanya uweze kuendelea.
This is the authority we have in our life and in this world.
Haya ndiyo mamlaka ya pekee tuliyo nayo katika maisha yetu.
The authority that is above all governments, above all leadership.
Mamlaka ambayo yako juu ya falme zote na utawala wote.
We are blessed to be trusted with this authority.
Tumebarikiwa kuaminiwa na mamlaka haya.
And so the Lord one day just stood up and said, listen,
Bwana siku moja akasimama akasema, sikiza,
it is not all those who calls me Lord, Lord will enter into the kingdom of God.
sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu,
But it is only those who are willing to do the will of my Father or the will of God.
lakini ni wale tu ambao wako tayari kufanya mapenzi ya Baba ama Mungu.
So the difference here
Basi utofauti hapa
between the church goers
kati ya waendao kanisani
and the believers
na waaminio,
is because the believers and the disciples, they work hard
kwa sababu waaminio na wanafunzi wanafanya kwa bidii kufanya mapenzi ya Mungu,
to do the will of God. But we still have some people,
lakini bado tungali tuna watu wengine
and they all profess that they know God and they believe in God.
na wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu na wanaamini Mungu.
We have different groups that gathers together and they call upon the name of the Lord and they do so many things.
Tuna vikundi mbalimbali ambao wanakutanika pamoja, wanaita jina la Bwana, wanafanya mambo mengi.
But then Jesus made it very clear.
Yesu naye akaiweka wazi kabisa,
He said, yes, I know there are people who call me Lord, Lord every time.
akasema, ndio najua kuna watu wananiita Bwana Bwana kila wakati,
But not all of these people will enter into the kingdom of God.
lakini sio wote watu hao wataingia katika ufalme wa Mungu.
It is only those people who does the will of God or the will of my Father.
Ni wale watu tu ambao wanafanya mapenzi ya Baba yangu.
So now here we have to stop and think.
Hapa sasa tunastahili tusimame na tuwaze.
I want to enter into the kingdom of God.
Nataka kuingia katika ufalme wa Mungu.
I want to inherit the kingdom of God.
Nataka kumiliki ufalme wa Mungu.
I want to see God.
Nataka kumuona Mungu.
So what am I going to do?
Basi nitafanya nini?
The Lord has made it more clear
Mungu amekwisha iweka dhahiri kabisa
that when you do the will of God, nothing can stop you.
kwamba ukifanya mapenzi yake hakuna kitakachokuzuia.
When you do the will of God, nobody can stop you.
Ukifanya mapenzi ya Mungu hakuna atakayekuzuia.
When you do the will of God, you are sure you are going to heaven.
Ukifanya mapenzi ya Mungu uko na hakika unaenda mbinguni.
So what is the will of God?
Mapenzi ya Mungu basi ni gani?
So we have people who have not received Jesus.
Basi tunao watu ambao hawajampokea Yesu,
They have not surrendered their lives to God.
hawajasalimisha maisha yao kwa Mungu,
They are living their own lives.
wanaishi maisha yao wenyewe,
They eat what they want to eat.
wanakula wanachotaka kula,
They drink what they want to drink.
wanakunywa wanachotaka kunywa, wanafanya wanavyotaka kufanya, wanaishi mitindo yao ya maisha.
They do what they want to do. They are living their own life. Those people, they also have part in the kingdom of God.
Hao watu pia wana sehemu katika ufalme wa Mungu.
So what is the will of God in this or to these people?
Basi mapenzi ya Mungu ni gani katika watu hawa?
The will of God also includes believing and obeying Acts 2:38.
Mapenzi ya Mungu pia inahusiana na kuamini na kutenda kama inavyosema Matendo ya Mitume 2:38.
Doing the will of God also includes believing and obeying Acts 2:38.
Kufanya mapenzi ya Mungu pia inahusisha kuamini na kutenda Matendo ya Mitume 2:38,
That you must repent of your sins.
kwamba lazima utubu dhambi zako,
Be baptized in the name of Jesus Christ
ubatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zako,
for remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
For this promise is unto you and to your children and to those who are far, even the ones who the Lord shall call.
kwa sababu ahadi hii ni kwako na kwa watoto wako na kwa wote walioitwa walio mbali, ambao Mungu ataita.
That
Ya Mungu.
That is what God wants us to do.
Hiyo ndio Mungu anataka tutende.
God is going around looking for people who are going to obey Acts 2:38.
Hiyo ni kwenda tukizunguka kutafuta watu ambao watatii Matendo ya Mitume 2:38.
People can obey whatever they want.
Watu wanaweza kutii yoyote wanayotaka.
We have so many denominations.
Tuna madhehebu mengi sana.
We have so many religious groups.
Tuna vikundi vingi sana vya kidini.
And they have what they call the truth.
Na wana kile ambacho wanaita ukweli.
And they believe in that.
Na wanaamini katika hicho.
But I want to tell you today, truth is not truth if it's not in the book of Acts 2 and verse 38.
Lakini ningependa kuambia leo, ukweli si ukweli. Kama haiko katika Matendo ya Mitume 2:38 mstari,
There is no any other avenue given
hakuna njia nyingine imepeanwa
whereby we can follow and be saved
ambayo tunaweza kufuata tuwe salama
except Acts 2:38.
isipokuwa Matendo ya Mitume 2:38.
When Cornelius tried to do right things to go to heaven,
Wakati Kornelio alijaribu kufanya aliyo mema ili aweze kwenda mbinguni, Mungu anamwambia simama, tuma mtu Yopa, atakuonesha cha kufanya, watakuonesha njia ya Mungu.
God told him, stop. Send somebody to Joppa. They will show you what to do. They will show you the will of God. So now, if you are here, you have not repented of your sins, I want to tell you, don't waste more time.
Sasa basi, kama uko hapa haujatubu dhambi zako, ningependa nikwambie usipoteze wakati zaidi.
Jesus is coming.
Yesu yuaja.
You need to repent of your sins and be baptized in the name of Jesus in order to fulfill the will of God.
Unahitaji kutubu dhambi zako na ubatizwe katika jina la Yesu ili utimize mapenzi ya Mungu.
Then after that, what is next?
Baada ya hiyo, nini kinachofuata?
We got to know we have the truth.
Lazima tujue tunao ukweli na nao furaha.
And I am happy that I belong to this truth.
Mimi ni wa ukweli huu,
Because what I believe and what I teach
sababu kile naamini na kile nafundisha
is the authority of the Word of God.
ni mamlaka ya neno la Mungu.
I use this authority to baptize people.
Natumia haya mamlaka kubatiza watu.
I use this authority to preach to the people to live holy life.
Natumia haya mamlaka kuhubiria watu waishi maisha matakatifu,
Because it's the only authority that we have.
sababu ndio mamlaka ya pekee tuliyo nayo.
We have so many other people, and they believe what they believe.
Tuna watu wengine wengi na wanaamini wanachoamini, lakini wacha niwaambie hii,
But let me tell you this. The church was not found when Jesus was on this earth.
kanisa halikuanza wakati Yesu alikuwa katika nchi hii.
Jesus was preparing his church.
Yesu alikuwa anaandaa kanisa lake,
And the church started.
kanisa likaanza.
If you want to know when our church started,
Ukitaka kwenda mahali kanisa ilianzia,
our church started around 33 AD.
kanisa lilianza katika mwaka wa AD 30 katika chumba cha juu, wakati Roho Mtakatifu alishuka.
In that upper room, when the Holy Ghost came down. I'm talking about 33 AD, about there.
Nazungumza kuhusu mwaka wa kabla ya Yesu 33,
When the Holy Ghost came down during the day of Pentecost,
wakati Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste.
that is when the church of Jesus started.
Hapo ndipo wakati kanisa la Yesu lilianza.
The church that Jesus said, I'm going to build my church, and the gate of hell shall not prevail against it.
Yesu akasema kwamba naenda kujenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
And all this time, there was no any other church.
Na wakati wote huu hakukuwa na kanisa lingine.
People believed on their own things.
Watu waliamini katika mambo yao wenyewe, lakini kanisa la Mungu ilianza wakati ule.
But God's church started then. Okay, the doctrine that is going on today,
Ndio mafundisho yanayoendelea leo,
and billions of people are holding on that doctrine.
na bilioni ya watu wanashikilia hayo mafundisho.
It came later, much later after them.
Ilikuja baadaye, baada ya yeye.
Okay, history tells us that it started showing up slowly by slowly, maybe 115, 120, 20 something, it was something like that coming.
Historia inatuambia kwamba ilianza kuchipuka kuonekana labda mwaka wa 120, 150 pale.
This is about worshiping more than one God.
Hii ni kuabudu miungu zaidi ya mmoja.
And 325
Na 3025 AD,
AD, this thing called Trinity doctrine,
hii kitu inaitwa utatu, mafundisho ya utatu.
and I can say that openly, I have proof.
Ninasema hiyo wazi, nina thibitisho.
It was confirmed by somebody called Emperor Constantine.
Ilithibitishwa na mtu anayeitwa mtawala Constantine,
And he was very cunning.
na alikuwa anatisha sana, alikuwa mwerevu sana,
He was very clever. Because he himself refused to be baptized.
sababu yeye mwenyewe alikataa kubatizwa.
He introduced this triune thing.
Alileta jambo hili la utatu, lakini yeye mwenyewe
But he himself, every time they approached him for
Kila wakati wanapomwendea kwa ajili ya ubatizo, alisema sio leo.
He said, not today. So he kept on postponing his baptism.
Basi aliendelea kuahirisha kubatizwa kwake.
And the history doesn't tell us when he was baptized.
Na historia haituambii ni lini alibatizwa.
So he introduced something he did not believe it.
Basi alitanguliza kitu ambacho hakuamini.
He wanted to bring two groups together.
Alitaka kuleta vikundi viwili pamoja.
He wanted to bring the group of oneness
Alitaka kuleta kikundi cha waaminio Mungu mmoja
or monotheism group and this pagan group.
ama kuamini Mungu mmoja na hawa watu ambao hawaamini Mungu.
Pagan, you know, to be a pagan, you got to believe more than one God.
Unajua kuwa pegani unaamini Mungu zaidi ya mmoja.
You know, people think pagan doesn't believe in God. They believe more than one God.
Unajua watu wanadhani kwamba wapegani hawaamini Mungu mmoja.
So that's when this clever man said, okay, let's come up with a good idea.
Basi hapa ndio huyu mtu mjanja alisema kwamba wacha tuje na wazo hili.
Let's say there are three gods, and all these three gods are one God.
Kwa hiyo sema kwamba kuna Mungu watatu, lakini wote hao watatu ni mmoja.
So now the pagans came and they heard there is more than one God. I said, that's good for us.
Basi wanaoamini miungu mingi wakaja kusema kwamba kuna Mungu mmoja, wacha tuamini.
Monotheists came and they said, oh, he's one God. Yeah, that's good for us.
Wanaamini Mungu mmoja wakaja kusema kuna Mungu mmoja, wacha tuamini hiyo.
So it was embraced by both sides.
Basi ikakumbatiwa na pande zote.
But I want to tell you today,
Lakini ningependa kuambia leo,
this is something that belongs to some people.
hii ni kitu ambacho ni cha watu fulani.
Amen.
Amina.
I'm going to be careful, you guys.
Nitakuwa mwangalifu sana.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amina, Bwana asifiwe.
So what about now, those people have been baptized in Jesus' name, the only truth, the only right mode of baptism
Je, hao watu nao itakuwaje waliobatizwa katika Mungu mmoja, Yesu Kristo, katika kuamini Mungu mmoja peke yake?
in the whole of New Testament?
Katika Agano Jipya lote hakuna ubatizo mwingine.
There is no any other baptism. If there is baptism recorded here in the book of New Testament,
Kama kuna ubatizo mwingine ambao umenakiliwa katika Agano Jipya,
it is only in the name of Jesus Christ.
ni katika jina la Yesu Kristo peke yake.
There is no any other record shown in this authority.
Hakuna nakala ingine inayopatikana katika historia yote, kwa sababu hii ndiyo mamlaka yetu.
And since this is our authority, then I don't know what these other people are going to do.
Basi sijui hawa watu wengine wataenda kufanya nini,
But I'm happy because I know the truth.
lakini nafurahi sababu najua ukweli.
So not those people who just call me Lord, Lord shall enter, but those who does the will of God. And the will of God is repenting and being baptized in Jesus' name.
Sio wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu, na mapenzi ya Mungu ni kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu.
So what about Luke chapter 14 and verse 18?
Je, kuhusu Luka 14 mstari wa 18 asema nini?
Luke chapter 14 and verse 18.
Luka 14 mstari wa 18,
Or let's start from 16
tunaweza anzia 16
so that we can comprehend the whole thing here.
ili tuweze kuelewa yote.
Then said he unto him, verse 16, 14, 16. Then said he unto him, a certain man made a great supper and bade many.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa akaalika watu wengi.
Verse 17, and sent his servant at supper time to say to them that were bidden, come, for all things are now ready.
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, akawaambia wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
And verse 18, and they all with one accord, consent, with one consent, began to make excuses. The first said unto him, I have bought a piece of ground, and I must needs go and see it. I pray thee, have me excused.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe.
And another one said, I have bought 5 yoke of oxen, and I go to prove them. I pray thee, have me excused.
Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe.
And another one said, I have married a wife, and therefore I cannot come.
Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
So now, these are the people now who were officially called to attend a feast.
Hawa ni watu ambao walikuwa wamealikwa rasmi kuja kuhudhuria karamu.
I want to say we are here because we have been invited to come and be with the Lord.
Ningependa kusema kwamba tuko hapa tumealikwa na ili tuje tuwe na Bwana.
These people were not called to do anything.
Hawa watu hawakuja kufanya chochote.
They were called to come and eat.
Waliitwa waje na wale.
Just that.
Hiyo tu.
It was supper time.
Ilikuwa wakati wa chakula cha jioni.
They were not coming to work,
Hawakuja kufanya kazi yoyote.
to do any money work. They were not coming to serve somebody.
Hawakuja kumtumikia yoyote.
They were invited to come and eat.
Walialikwa waje na wale.
And today, the church, we have been invited to come and sit with the Lord at his table.
Kanisa na sisi tumealikwa tuje tuketi na Bwana mezani pake,
For us to come to the kingdom of God.
ili sisi tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu, ili tuweze kuja kanisani.
For us to come to church. It is not slavery.
Sio utumwa,
It is an invitation to dine with the Lord.
ni urithi kuja kula na Bwana.
Always when it is talked about God inviting people,
Kila wakati tunapozungumza kuhusu Mungu akaalika watu,
it talks about eating with him,
inazungumza kuhusu kula na yeye, kula na yeye.
dining with him. And the church, we have been invited to come and eat with the Lord here.
Kanisa tumealikwa tuje tule na Bwana hapa.
So when you come from home, I want you to be happy.
Basi unapokuja toka nyumbani, nataka uwe mwenye furaha, nataka uwe msafi.
I want you to be ready to eat. Because I've been invited to come and dine with the Lord.
Sababu nimealikwa nije nile na Bwana.
We have come to eat the everlasting bread.
Nimekuja kula mkate wa uzima wa milele, mkate uliotoka mbinguni.
The bread that came from heaven. When we are hearing the word of God, we are dining.
Tunaposikia neno la Mungu tunakula, tunakula na Bwana.
We are eating with the Lord. And so these people, they were called.
Hao watu basi walikuwa wameitwa,
And like they were coming to serve somebody,
ni kana kwamba walikuwa wanakuja kumtumikia mtu,
they gave excuses of not coming to the supper.
walipeana visababu vya kutokuja kwa ile sherehe karamu.
So now we as Christians, people who have repented of our sins, we have received the gift of the Holy Ghost.
Sisi basi kama Wakristo, watu ambao tumetubu dhambi zetu, tumepokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
It is good for us to be careful, because it seems like we have been officially called.
ni vyema kwetu kuwa waangalifu. Ni kama kwamba tumealikwa kirasmi, tuko katika orodha.
We are in the list. The Lord has put our names in the list, on that list.
Mungu amekwisha kuweka majina yetu kwenye ile orodha.
When you repented, when you were baptized in Jesus' name, the Bible tells us your name was written.
Wakati ulitubu, ulipobatizwa katika jina la Yesu, Biblia inasema kwamba jina lako liliandikwa.
So when we come to church, we officially come to dine with the Lord.
Tunapokuja basi kanisani kirasmi, tunakuja kula na Bwana.
He finds the best bread for us.
Anatafuta mkate mzuri kwetu.
It is good to come, it is good to be happy, it is good to enjoy the Word of God.
Ni vyema kuja na furaha na kuweza kuburudika neno la Mungu,
Because He has chosen the right thing for us.
sababu amechagua kilicho bora kwetu.
Church, I want to tell you today, in order for us to do the will of God, we got to make sure that we are with the Lord always where He is.
Kanisa, ningependa kuambia leo, ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu, lazima tuhakikishe kwamba tuko na Bwana kila mahali ambapo yuko.
When He invites us, He doesn't expect us to come and till the land.
Anapotualika, atualiki tuje tulime shamba, hatuiti tuje tubebe mizigo,
He doesn't call us to bear burdens, but He invites us to eat with Him.
lakini anatukaribisha tuje tule na yeye.
He invites us to also dine with Him at His table.
Anatuita tuje tule naye mezani kwake.
And the Word of God, it is not something to beat you with.
Na neno la Mungu sio kitu cha kukuuma wewe,
It is not something to beat, to whip.
sio kitu cha kukupiga wewe.
Some people have used the Bible to whip some people.
Watu wengine wametumia Biblia kuchapa watu, lakini hiyo ni makosa.
But that is very wrong. The Word of God is the bread that God has provided for us.
Neno la Mungu ni mkate ambao Mungu amepeana kwetu.
Receive the Word of God.
Pokea neno la Mungu, tumia neno la Mungu, inaenda kukubariki, itakufanya ukue na ufanyike Mkristo kamili, ufanyike kama Yesu Kristo.
Make use of the Word of God. It is going to bless you. It is going to make you grow and become a true Christian and become like Jesus Christ. Those I saw this somewhere in Western or in Nyanza.
Niliona hii kule mashariki, Western na Nyanza, magharibi.
A child is stripped naked
Mtoto amevuliwa nguo zote
and there is porridge here.
na kuna uji hapa,
And they hold the mouth of that baby.
na wanashika kinywa cha ule mtoto,
And they force that porridge in the mouth of that.
wanalazimisha ule uji, wanamimina kwenye kinywa cha ule mtoto.
Have you seen that happen somewhere?
Mmeona hiyo popote pale?
Because the parents know very well.
Sababu mzazi anajua vizuri sana,
And it seems like this kid doesn't like this porridge.
ni kama huyo mtoto hapendi huu uji,
And because it is going to help the kid, it must be forced in her.
na kwa sababu uji unasaidia mtoto, lazima ilazimishwe ndani yake.
And they cry and she vomit, and whether it's a boy or girl, until they finish it.
Na mtoto analia, anatapika, haijalishi ni mvulana msichana, mpaka amalize hata kutapika.
And the mother will massage the stomach now
Mama sasa ataguza tumbo, mwambie sasa enda ucheze na wengine,
until the boy go and play with other boys. Because the mother is sure he is going to grow.
sababu mama ana hakika sasa atakuwa.
Amen.
Amina.
So when we come to the church,
Unapokuja basi kanisani, kuna neno la Mungu.
there is the word of God. I don't expect anybody to be grooming.
Sitaki yeyote awe ana kibaridi baridi.
I don't want to see somebody with the wrinkles. If they are not permanent, I don't want you to bring wrinkles on your face.
Sitaki kuona mtu ana mikunjo mikunjo na michoro michoro usoni kama si za umo kwa uso. Sitaki kuona mtu amekunjana uso hapa.
Because we are eating.
Sababu tunakula.
We are eating.
Tunakula.
Amen.
Amina.
The Bible says this master, this king invited people to come and eat.
Biblia inasema huyu bwana, huyu mfalme alialika watu waje wale.
Not to pay anything.
Sio kulipa chochote.
It was free.
Ilikuwa ni bure.
Come and eat. Supper is ready.
Njoo mule, chakula cha jioni kiko tayari.
But then these people, they started excusing themselves.
Hao watu wakaanza kupeana visababu.
We got to make sure that we do not excuse ourselves from the duties or from serving God.
Kuhakikisha kwamba hatutajipeana visababu kwa kazi ya kumtumikia Mungu.
Because after now we have entered into the kingdom of God
Sababu baada ya kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia mpango wa wokovu, basi unastahili kufanya nini?
through the plan of salvation. So what are we supposed to do? Now we are supposed to serve God.
Unastahili sana tumtumikie Mungu.
We are supposed now to do what He wants us to do.
Unastahili sana tufanye yale ambayo anataka tufanye.
We want to go about doing His work.
Unastahili tuendelee kufanya kazi yake.
And His work is not heavy.
Kazi yake si nzito.
He said, my yoke is not heavy.
Anasema nira yangu ni rahisi, ni nyepesi.
It is very smooth. That's what the Lord said.
Hivyo ndivyo asemavyo Bwana.
There was a man called Moses.
Kuna mtu aliyeitwa Musa.
God called him.
Mungu alimuita.
And he said, this is the right man.
Akasema huyu ndio mtu kamili.
So we are here because we are called.
Tuko hapa basi kwa sababu tumeitwa.
And I want you to know this one thing.
Ningependa kujua kimoja hiki.
In the book of Matthew, it says that
Katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba baada ya muda
after some time, they came and they said,
walikuja na akasema,
Lord, you cannot say that,
Bwana huwezi sema hivyo,
because we preached and we even did miracles
sababu tulihubiri na tukafanya mpaka miujiza katika jina lako.
in your name. So they thought that will give them the right to enter into the kingdom of God.
Waliona kwamba yeye itawapa haki ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
They didn't know even Satan also performs miracles.
Hawakujua kwamba hata shetani anafanya miujiza
And he's not going to enter into the kingdom of God.
na hata ingia katika ufalme wa Mungu.
One of the things the Antichrist will do when he comes,
Jambo moja ambalo mpinga Kristo atafanya atakapokuja
it is to call fire from heaven.
ni kuita moto kutoka mbinguni.
That is a miracle the devil will do.
Hiyo ni muujiza ambao shetani atafanya.
So that one does not qualify somebody to enter the kingdom of God.
Hiyo basi haimhitimishi mtu kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini ni kumtumikia Mungu.
But it is to serve God. We got to give ourselves to serve God.
Lazima tujitoe kumtumikia Mungu.
We got to be ready for his use.
Lazima tuwe tayari kwa matumizi yake.
So Moses was called.
Musa aliitwa
In Exodus chapter 3, I'm not going to read, we don't have time. Chapter 3 and verse 11.
katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 11, tutasoma sababu ya wakati.
When he was called,
Wakati aliitwa,
he did something wrong.
alifanya kitu kibaya.
He is talking to his maker.
Alikuwa ananena na Muumba wake
And he is telling God, who am I?
na anamwambia Mungu, mimi ni nani?
What is this thing you created?
Hii ni kitu gani uliumba?
It's like he was asking God that.
Ni kana kwamba alikuwa anamuuliza Mungu hivyo, Mungu, unanituma mimi?
God, you are sending me? Who am I?
Mimi ni nani?
What is this thing you created?
Hii ni kitu gani uliumba?
You think that I can do anything?
Unadhani inafanya kitu chochote?
And you know God is there and he's looking.
Unajua Mungu ako pale na anatizama.
And because of that,
Na sababu hiyo
he even found some excuses.
alitafuta hata mpaka visababu.
Somebody who had gone through all the education of Egypt
Mtu ambaye alikuwa amepitia masomo yote ya Misri
is telling God, I'm not eloquent.
anaambia Mungu, mimi si msomi, mimi si mnenaji mzuri.
Amen.
Amina.
So God called him, prepared him. He went through all the system. And now he's telling God, who am I?
Mungu alikuwa amemwita, amemtayarisha, amepitia mfumo wote. Sasa anaambia Mungu, mimi ni nani?
I'm not eloquent.
Mimi si msemaji mzuri.
I want to tell you today, you are made in a special way.
Nataka nikwambie leo, wewe umeumbwa kwa njia maalum.
We have children saying here,
Umesikia watoto wakisema hapa,
I'm fearfully and wonderfully made.
mimi nimeumbwa maumbo ya
Each and every one of us.
kila mmoja wetu.
Yes, I can see some of us we are black.
Ndio naweza naona kuna wengine wana ni weusi kidogo, wengine ni hudhurungi, wengine ni weupe kidogo, wafupi,
Some of us we are brown. Some of us we are stout a little bit. Stout. Big.
wengine wamenenepa, wana miraba,
But nevertheless,
lakini haitoshi.
the Bible tells us we are fearfully and wonderfully made.
Biblia inatuambia tumeumbwa kwa njia nzuri, tumeumbwa kwa njia
You in particular.
wewe kibinafsi, sisemi sisi, wewe binafsi
I'm not saying us. You in particular. You are wonderfully created.
umeumbwa vizuri kabisa.
So you got to stand up and you got to raise your head up, because nobody in this world who looks like you.
Sasa lazima usimame na uinue kichwa chako juu, sababu hakuna mtu katika ulimwengu huu anaonekana kama wewe.
There's nobody in this world who is more special than you are.
Hakuna mtu yoyote katika dunia ambaye ni maalum kuliko wewe ulivyo.
Never think of who am I.
Usiwaze ati mimi ni nani.
When it comes to serve God, never ask who am I.
Inapokuja kumtumikia Mungu, usiulize mimi ni nani.
When it comes to serve God, you stand up, move forward, and do what you can do, because you are fearfully and wonderfully made.
Inapokuja kumtumikia Mungu, wewe simama, songa mbele na ufanye kile unaweza fanya, sababu umeumbwa ukaumbika.
Amen.
Amina,
Hallelujah.
haleluya.
So, Moses was trying to bring some excuses.
Basi Musa alikuwa anajaribu kuleta visababu.
And many of us, we are called and we give so many excuses not to serve God.
Wengine wetu tunaitwa tunapeana sababu vingi sana tusimtumikie Mungu.
When we come to church every day, we come to be prepared to serve Him well.
Tunapokuja kanisani kila siku tunakuja ili tutayarishwe kumtumikia vizuri.
When we come to church every day, we come to be made better for the service of God.
Tunapokuja kanisani kila siku tunakuja kufanyika bora kwa huduma ya Mungu.
So whoever you are, whatever you have, God called you and He chose you so that He may use you.
Basi yoyote uliye, chochote ulicho nacho, Mungu alikuita na akakuchagua ili aweze kukutumia.
Stand up and serve God.
Simama na umtumikie Mungu.
Do not belittle yourself,
Usijipunguze wewe mwenyewe,
because you are fearfully and wonderfully made.
kama umeumbwa vizuri kwa njia ambayo ni ya kutisha.
Oh, Paul wrote and said,
Haleluya. Paulo akaandika akasema,
it doesn't matter where I have come from.
haijalishi ni wapi nimetoka,
It doesn't matter what kind of background I came from.
haijalishi mazingira niliyotoka ndani,
But I can do all things
lakini naweza fanya mambo yote
through Christ who strengthened me.
kupitia Kristo anitiaye nguvu.
It doesn't matter what tribe you come from.
Haijalishi wewe ni kabila gani,
But the Bible tells us, you got to stand and say, I can do all things.
lakini Biblia inatuambia, Paulo akasimama na akasema, naweza fanya mambo yote.
You can do all things.
Wewe unaweza fanya mambo yote.
I'm talking about you.
Nazungumza kuhusu wewe, nazungumza kuhusu mimi hapa, nazungumza kuhusu wewe.
I'm not talking about me here. I'm talking about you. You can do all things, Brother Marende.
Unaweza fanya mambo yote Marende.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't say, I cannot do this, that it's maybe Brother Charles can do this, but me I can't.
Ukasema ati siwezi fanya hii na siwezi fanya ile, labda ni ndugu Charles anaweza fanya ile.
It doesn't matter.
Haijalishi.
People talk about incompetency,
Watu wanazungumza kuhusu kutokuweza,
but it is not here in the kingdom of God.
lakini haiko katika ufalme wa Mungu.
It can be in the secular world.
Inaweza kuwa katika ulimwengu wa kawaida, lakini anapokuja kumtumikia Mungu, kila mmoja wetu anaweza.
But when we come to serve God, each and every one of us is competent. Hallelujah.
Amina.
Each and every one of us qualifies.
Kila mmoja wetu amehitimu.
Doesn't matter if you went to school or if you didn't go to school.
Haijalishi uliingia shuleni ama hukuingia shule.
With God, nothing is impossible.
Na Mungu hakuna kisichowezekana.
What is it that is hard for God?
Ni kipi ambacho ni kigumu kwa Mungu?
Amen.
Amina.
Mama Njoki doesn't speak English.
Mama Njoki haneni Kizungu.
You know that.
Nyinyi mwajua hivyo.
Amen.
Amina.
But that does not prohibit her from interacting with Wazungu.
Hiyo haimzuii kutokuingiana na kuzungumza na wazungu.
Amen.
Amina.
Because I can do all things
Sababu nafanya mambo yote
in Christ Jesus who strengthened me.
katika Kristo Yesu anitiaye nguvu.
You know, sometimes I'm watching some pictures.
Unajua wakati mwingine hutizama picha fulani, anasema Mungu tusaidie.
And I say, oh, God help us. Stand there, don't fear.
Simama pale usiogope.
You know, let me talk something about her. Don't worry, just allow me to do that.
Niruhusu nizungumze kitu.
They planned for a tour
Walipanga safari
when we were there in Osaka, Japan.
tulipokuwa pale Osaka, Japan.
And they were all whites except her.
Walikuwa weupe wote isipokuwa yeye.
And they planned for a tour
Wakapanga safari
to go and see Japan.
kwenda kutembea Japan.
And I'm sorry for this.
Samahani kwa hii.
But I told her, you know, you cannot go. I told her, you cannot go.
Nikamwambia huwezi kwenda.
You won't hear what they are saying.
Hautasikia wanachosema.
And she said, who?
Akasema
Me? I'm going.
mimi naenda.
Amen.
Amina.
And I went to the pocket. They were paying some money. They were paying $40. I went to the pocket and I gave her $100. And I said, okay, you go.
Waona lipa $40 na mimi nikaingia mfukoni nikampa $100, nikamwambia basi wewe enda.
And she enjoyed.
Naye akafurahia.
Because she can do all things
Sababu anaweza kufanya mambo yote katika Kristo Yesu amtiaye nguvu.
in Christ Jesus, who strengthened her. So there's no need of thinking that you cannot do it.
Hakuna haja basi ya kuwaza kwamba siwezi kufanya.
You got to stand and do it.
Lazima usimame na utende.
Oh, some people say, I cannot do it because I don't have a position.
Watu wengine wanasema kwamba siwezi kufanya sababu sina nafasi.
We were not called because of positions.
Hatukuitwa kwa ajili ya nafasi.
We don't serve because of positions.
Hatutumiki kwa ajili ya nyadhifa.
But we serve God, the living God, with the position or without position.
Lakini tunamtumikia Mungu. Mungu aishie bila nafasi au na nafasi, lazima tumtumikie Mungu.
We got to serve God. Gideon was called, and God was giving him some work to do.
Gideoni akaitwa. Mungu alikuwa anampa kazi afanye.
And Gideon said, God, sometimes you make mistakes.
Gideoni akamwambia Mungu, saa zingine wewe unafanya makosa.
How can you call me and you know the status of our family?
Unawezaje niita mimi? Na unajua hali ya jamii yetu.
We are poor.
Sisi ni maskini fukara.
And especially me, I'm the youngest, so we are poor and me, I'm of the lowest.
Haswa mimi ndio mchanga, sisi ni maskini na mimi wa chini zaidi.
So God, we don't have, there are some people in the position, call them.
Basi Mungu, kuna watu wana vyeo, waite.
Call them to serve.
Waite waje watumike.
And God said, Gideon, I want you to know, forget about the positions you are talking about.
Mungu akasema, Gideoni, nataka ujue, sahau kuhusu vyeo unavyozungumzia.
In the kingdom of God, everybody, we are priests and kings.
Katika ufalme wa Mungu, kila mtu, sisi ni makuhani na wafalme.
We are kings and priests in the kingdom of God.
Sisi ni makuhani na wafalme katika ufalme wa Mungu.
You don't have to go and do campaign to be a king here.
Haustahili kwenda kufanya kampeni yule uwe mfalme hapa.
Just believe in God, and He's going to make you priest, high priest.
Wewe amini Mungu na atakufanya kuhani, uwe kuhani.
God make you a priest, somebody who opened doors, Heavenly doors for people.
Mungu anakufanya kuhani, mtu anayefungua milango ya mbinguni.
It was only the priest who went into the holy place in order to plead with God because of other people.
Ni makuhani peke yake walipoenda mahali patakatifu ili kuweza kumlilia Mungu ili aweze kusamehe watu.
What does that say?
Hiyo inasema nini?
It is the priest who opened doors for the people.
Ni kuhani anayefungua milango kwa watu.
It is only the priest
Ni kuhani pekee
who pleaded with God for the people.
ambaye anamlilia Mungu kwa ajili ya watu.
You got to take care of your priest.
Lazima mulinde, mchunge sana kuhani wenu.
But other than that, all of us, good men and women of God, we are all priests.
Lakini zaidi ya hiyo, sisi sote waume wazuri kwa wake wazuri wa Mungu, sisi sote ni makuhani.
We have that rank.
Tuna hicho cheo
And we are all kings.
na sisi sote ni wafalme.
In the system of Kenya, we don't have kings.
Katika mfumo wa Kenya hatuna wafalme,
But in the Life Tabernacle Church,
lakini katika kanisa la uzima tuna wafalme.
we have kings. In the kingdom of God, we have kings.
Katika ufalme wa Mungu tuna wafalme.
You are kings and priests in the kingdom of God.
Nyinyi ni wafalme na makuhani katika ufalme wa Mungu.
Stand up and serve God.
Simama na mtumikie Mungu.
Stand forward and tell people things about God.
Songa mbele, waambie watu mambo kuhusu Mungu.
Amen.
Amina.
How many believes that?
Ni wangapi wanaamini hiyo?
Amen.
Amina.
It is the authority that tells us
Hiyo ni mamlaka inayotuambia hivyo kwamba sisi ni makuhani na wafalme.
that we are priests and kings. Hallelujah.
Haleluya.
Don't think about position.
Usiwaze kuhusu vyeo.
If you are not secretary, forget it. Serve God.
Kama wewe si karani, sahau.
If you are not Mama Kenya, forget it. Just go ahead and serve God.
Kama wewe si mama Kenya, sahau.
Amen.
Amina.
If you are not the bishop, go ahead and serve God.
Kama wewe si askofu, songa mbele umtumikie Mungu.
We don't serve positions.
Hatutumikii vyeo, tunamtumikia Mungu sababu umeitwa kwa ajili ya hiyo.
We serve God because we are called for that. And we are priests and kings in the kingdom of God.
Na sisi ni wafalme na makuhani katika ufalme wa Mungu.
Hey, somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Are you happy to hear that?
Je, mmefurahia kusikia hiyo?
Amen.
Amina.
We got to smile. The devil needs to see that face.
Lazima tupige tabasamu, shetani anastahili aone vizuri.
Gideon said, God, it is not me.
Gideoni akasema, Mungu si mimi.
We don't have shillings.
Hatuna mapeni, hatuna jina.
We don't have a name. And the word of God tells him,
Na neno la Mungu linamwambia
you are more than what you think.
wewe ni zaidi ya vile unafikiria.
Good brothers, good men and women of God.
Wandugu wazuri, dada wazuri wake Mungu,
Young men and women of God.
vijana wazuri wa kike na wa kiume wa Mungu,
We are more than what we think.
sisi ni zaidi ya vile tunavyowaza.
Hallelujah.
Haleluya,
Amen.
amina.
Nobody can stop you working.
Hakuna yeyote anaweza kuzuia kufanya kazi.
You know, some people, they find there are some difficulties because, yes, you want to serve God, but there are some hindrances, there are some people stopping you, and it's not even easy to do God's service.
Ndio tunapata ugumu. Kuna watu wanataka kumtumikia Mungu, lakini kuna vizuizi, kuna mambo mengi, na hata watu wengine wanakuzuia kuto kumtumikia Mungu.
There are some people who wanted to have some excuses in the book of Proverbs. They say, oh God, I cannot go because there is a lion in the street.
Kuna watu walikuwa wanataka kutoa visababu katika kitabu cha Mithali, wakasema, Bwana, siwezi kwenda, kuna simba.
Lord, you want me to go?
Bwana, unataka niende?
You want me to serve you?
Unataka nikutumikie?
There is a lion in the streets.
Kuna simba katika vinjia,
It is going to eat me.
anaenda kunila,
It is going to kill me. I'm not going to get out here.
anaenda kuniua, sitatoka hapa.
But I want to tell you today, don't forget this.
Lakini leo hii ningependa kuambia, usisahau hii,
Don't see any hindrance.
usione kizuizi chochote, usione hatari yoyote.
Don't see any danger. Why?
Kwa nini?
Because the Bible says, oh God,
Sababu Biblia inasema, haleluya, Bwana
and lo, I'm with you always, even unto the end of the world.
jua niko na wewe mpaka mwisho wa dahari.
So wherever you are going, whatever you do, you got to know you are not alone.
Basi popote unapoenda, chochote unachofanya, tambua ya kwamba hauko peke yako.
Just avail yourself.
Wewe jipeane tu wewe.
Oh, I'm shouting.
Haleluya. Napasa sauti.
Brother Joseph, Is it clear with your ears or I'm disturbing you?
Ndugu Yusufu, masikio yako iko sawa ama ninaharibu?
Amen. Good.
Amina.
I thought I'm shouting.
Niwaza nidhani napaza sauti.
Just going out of this a little bit.
Nikitoka nje ya hii kidogo nitarudi nihubiri.
I'll come back and preach. You know, we had very successful kesha.
Unajua tulikuwa na kesha ambayo ilikuwa kufana kabisa.
Many people came.
Watu wengi walikuja.
And I came also.
Hata mimi nilikuja.
Amen.
Amina.
And there was a praise and worship, and I came in, I wanted to enjoy, but I could not stand it. It was too loud that my ears were itching.
Unajua kulikuwa na waimbaji wa sifa, nami nikasimama nijiunge nao, lakini singeweza kuvumilia sababu ilikuwa juu sana.
I had to go out.
Ilibidi nitoke nje.
I came with my books and I kept them, I made the last or second bench from the last, I put them there and ready to worship, but oh my, it was so bad, I could not stand it.
Nilikuja na vitabu vyangu, Biblia yangu nikaweka pale kiti cha pili mwisho, lakini nikienda kuanza kuabudu sikuweza kuvumilia na nikatoka nje.
You know, I shouted and it reminded me that I don't want to punish you at the back.
Unajua nilipaza sauti na ikanikumbusha, sitaki kuadhibu nyinyi.
And I had to walk out
Ilibidi nitoke nje
because I could not stand it.
sababu singeweza kuvumilia.
So that was me.
Basi huyo alikuwa ni mimi.
What about other people?
Je, watu wengine je?
Our eardrums are programmed in a way that they don't take much noise.
Masikio yetu imeumbwa kwa njia ambayo haichukui kelele mingi sana.
And this reminds me of somebody.
Hii inanikumbusha kuhusu mtu
He came, he was a visitor, and he came to our Sunday service. It was not a long time ago. And so he stayed through the service, and when he went home, somebody asked him,
alikuja katika ibada yetu Jumapili na hangeweza kuvumilia, na alipoenda nyumbani kuna mtu alimuuliza,
"Oh, thank you for coming. How was the service?"
asante kwa kuja, ibada ilikuwaje?
And he said, "God help me. My ears are still itching even now. They are still ringing."
Akasema, Mungu anisaidie, masikio yangu bado inapiga nduru mpaka saa hizi.
Sometime after Sunday,
Wakati mwingine baada ya Jumapili ako nyumbani na masikio
he is at home, and the ears, they are still ringing.
bado inapiga kengele.
So we punished those people.
Basi tuliadhibu hawa watu.
How long is this marriage going to continue?
Je, uovu huu ama ubaya huu utaendelea mpaka lini?
Hallelujah.
Haleluya.
Tell me to go back to preaching.
Niambie sasa basi nirudi katika mahubiri.
Amen. Hallelujah.
Amina, haleluya.
But I think I've sent a message.
Lakini nawaza kwamba nimetuma ujumbe.
Amen.
Amina.
I want somebody to tell me, Bishop, preach.
Nataka mtu aniambie askofu hubiri.
Just a few people.
Ni watu wachache tu.
Amen.
Amina.
Is that everybody?
Au sio watu wote.
Amen. Praise God.
Amina.
Not all who calls me Lord, Lord are going to enter, but those who does the will of God.
Sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia, bali wale tu wafanyao mapenzi ya Mungu.
Sometimes we find reasons not to serve God
Wakati tunatafuta visababu kuto kumtumikia Mungu.
because there is hindrances, there are stumbling blocks, there are things, this and that. I cannot serve God.
Sababu kuna vizuizi, kuna vizingiti, kuna hiki na kile, ndiposa hatuwezi kumtumikia Mungu.
I want to tell you today, look beyond that stumbling block.
Ningependa kuambia leo hii, tizama mbele ya hicho kizingiti.
Look beyond that hindrance.
Tazama mbele ya hicho kizuizi.
Why?
Kwa nini?
Because you are not alone.
Sababu wewe hauko peke yako.
God is with you until the end of the world.
Mungu yuko na wewe mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Amina.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
It doesn't matter.
Haijalishi
Maybe you are not a good speaker,
labda wewe si mnenaji mzuri,
but who created you?
lakini nani aliyekuumba?
The one who created you, he expects you to serve him.
Aliyekuumba anatarajia wewe umtumikie.
So you got to stand up, move forward, and serve God.
Basi inakubidi usimame, usonge mbele na umtumikie Mungu.
There's no one who is weak here.
Hakuna yeyote aliye mdhaifu hapa.
In the world, there are people who are weak, there are some people who are strong.
Katika ulimwengu kunao walio wadhaifu, kunao walio na nguvu.
But in the church of God, this is what I'm declaring today.
Lakini katika kanisa la Mungu, hichi ndicho natangaza leo, hakuna aliye mdhaifu.
There's no one who is weak. We are all strong.
Sisi sote tuna nguvu, tunaweza kumtumikia Mungu.
We can serve God. Don't ever think that you are weak.
Usiwahi waza kwamba wewe ni mdhaifu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Men of God,
Watu wa Mungu, wakina dada wa Mungu,
women of God, there's no one here who is weak.
hakuna yeyote hapa aliye mdhaifu.
There's no one here who cannot do it.
Hakuna yeyote hapa ambaye hawezi kutimiza.
God is telling me to let you know,
Mungu ananiambia niwache ujue,
anything that you speak, anything that you do, it doesn't belong to you.
chochote ambacho unanena, chochote unachofanya sio chako.
It is God who is doing it because He chose you.
Ni Mungu anayetenda sababu alikuchagua wewe.
Mark chapter 13 verse 11 says,
Marko 13:11 asema,
but whatsoever shall be given to you, that speak ye, because you are chosen.
na chochote atakachokupa amekuchagua wewe, basi wewe kinene.
We are chosen vessels.
Sisi ni vyombo vilivyoteuliwa.
We did not choose ourselves.
Hatukujichagua wenyewe.
No. No, we did not choose ourselves.
Hatukujichagua wenyewe.
We did not campaign in order to be baptized in Jesus' name.
Hatukupiga kampeni ili tubatizwe katika jina la Yesu.
Brother Charles did not campaign to be a pastoral staff.
Ndugu Charles hakukampeni ili awe msaidizi wa wachungaji.
Mzee did not do any campaign to be who he is.
Mzee Obara hakufanya kampeni yoyote ili awe ulichaguliwa, walichaguliwa.
They were chosen. You are chosen.
Nyinyi pia mmechaguliwa.
Just serve God.
Mtumikieni Mungu.
Because nobody chose you. God Himself chose you.
Sababu sio mtu aliwachagua, ni Mungu aliyewachagua.
And whatever is in your mind, you just speak because you are chosen.
Na chochote kilicho katika mawazo yenu, wewe nena sababu umechaguliwa.
In fact, the Bible says if they take you to court, don't premeditate what you are going to say. God is going to put words in you.
Biblia inasema haswa wakikupeleka katika mahakama, usiende kuanza kuwaza utakayosema. Wewe enda, utaambiwa cha kusema huko.
Do the will of God.
Fanya mapenzi ya Mungu.
If you want to go to heaven, don't have any excuse not to serve God.
Ukitaka kwenda mbinguni, usiwe na sababu yoyote ya kuto kumtumikia Mungu.
Serve Him.
Tumikia Mungu.
Amen.
Amina.
You know, some people will say, I would like to serve God, but Pastor so-and-so is very hard on me.
Unajua watu wengine wanasema kwamba ningependa kumtumikia Mungu, lakini mchungaji fulani na fulani ni wakali sana kwangu.
I would like to serve God, but Pastor so-and-so doesn't allow me, or this leader or that leader, they don't allow me to do it.
Ningependa kumtumikia Mungu, lakini huyu kiongozi ama yule kiongozi hawaniruhusu nimtumikie Mungu. Hawanipi nafasi.
No.
La.
It doesn't matter who is your leader. As long as you don't go against them, it doesn't matter. Whatever they say, you serve God.
Haijalishi kiongozi wenu ni nani, chochote wanachokisema wewe mtumikie Mungu.
You have received your talent.
Wewe umepokea talanta yako.
You alone.
Wewe peke yako.
It is not you and me.
Sio wewe na mimi.
The three servants, each of them received their talent
Watumishi watatu, kila mmoja wao alipokea talanta yake kibinafsi.
individually. And one of them said, I cannot do anything because the master is not a good man.
Na mmoja wao akasema, siwezi kufanya chochote sababu bwana mkubwa si mtu mzuri.
I cannot serve God because the pastor is not a good man. He doesn't allow me to do it.
Siwezi kumtumikia Mungu sababu mchungaji si mtu mzuri.
I cannot do it because Mama Kenya doesn't allow me to do it.
Siwezi kufanya sababu mama Kenya, mama kanisa hawaniruhusu nifanye.
Mama Kanisa. All departmental heads, they are here. They don't allow me to do something.
Ama idara mbalimbali viongozi wao wako hapa hawezi kuniruhusu nifanye.
No, no, no.
La, la, la.
No.
La.
This was just one talent.
Hii ilikuwa ni talanta moja tu.
The one who received five, even though the master was not a simple man, was not a soft man.
Yule aliyepokea tano, hata kama bwana mkubwa hakuwa mtu rahisi.
I want to take the testimony Of this last man.
Nataka kuchukua ushuhuda wa huyu mtu wa mwisho.
So this master wasn't a good man.
Huyu bwana hakuwa mtu mzuri.
Because this is what he said about him.
Sababu hivi ndivyo alivyosema kumuhusu yeye.
He reaps where he did not sow.
Alivuna mahali ambapo hakupanda.
You think this man was crazy to say those things?
Unajua mtu unadhani mtu alikuwa ana kichaa aseme haya yote?
So there could be some truth about this,
Kunaweza kuwa na ukweli fulani kuhusu hili
that the master wasn't very good man.
kwamba yule bwana mkubwa hakuwa mtu mzuri sana.
But that does not give you permission or a license not to serve him.
Lakini hiyo haikupi ruhusa ama cheti cha kuto kumtumikia Mungu.
Here we are not talking about Jesus.
Hapa hatuzungumzi kuhusu Yesu.
We are talking about the people we work with.
Tunazungumza kuhusu watu tunaofanya kazi nao.
So the first one took the 5 talents,
Wa kwanza akachukua talanta 5,
and knowing the master very well, he had a good heart and a good spirit, and he went and he worked hard,
akijua bwana mkubwa vizuri, alikuwa na moyo mzuri na roho nzuri, alienda na akafanya kazi kwa bidii
not thinking about the master.
bila kuwaza kuhusu bwana mkubwa, alienda akimtumikia
He wanted to do something. And he brought some more.
na akaleta zaidi talanta zingine 5.
5 talents. What is it that will stop you from serving God?
Ni kipi hicho ambacho kitakuzuia kuto kumtumikia Mungu?
Who is that going to stop you serving God?
Ni nani huyo atakayekuzuia kuto kumtumikia Mungu?
Serve God.
Tumikia Mungu,
Because at last, you are the beneficiary.
sababu mwisho wewe ndio utakayefaidika.
You will receive what you worked for and even more than that.
Utapokea kile ulifanyia kazi na hata zaidi.
Because we can hear the Lord saying,
Sababu nakusikia Mungu akisema,
take that 1 talent, give it to the one with 10 talents,
chukua talanta moja hiyo, ipatie yule aliye na talanta 10,
so he will have 11 talents.
ili awe na talanta 11.
Amen.
Amina.
And then the master said, you having the talents, enter into the joy of your master
Na Bwana akasema, wewe ukiwa na talanta, ingia katika furaha ya Bwana wako
and be the leader of 10 cities.
na uwe kiongozi wa miji 10.
So who benefits here?
Nani anayefaidika hapo?
Work for the Lord.
Fanyia Bwana kazi.
Don't have any excuse.
Hauna visababu vyovyote.
Don't look at somebody.
Usiangalie mtu, usisikilize yeyote.
Don't hear somebody. Just rise up.
Wewe inuka, songa mbele na utumikie Mungu.
Stand forth and serve God.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Even though you have told me to preach, I'll have to stop.
Hata kama mmeniambia nihubiri, itabidi nikomee hapo.
Amen.
Amina.
Oh. We have some clever people.
Tuna watu werevu,
They want to follow every detail.
wanataka kufuata kila jambo.
In order for them to do something, they want to do a lot of research and a lot of discoveries
Kabla wafanye chochote, wanataka kufanya uchunguzi mwingi na uvumbuzi mwingi ili waweze kumtumikia Mungu.
in order for them to serve God. You know, Jesus came one day and said, listen,
Unajua Yesu alikuja wakati mmoja akasema, sikizeni, kuna wakati nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula.
there is a time I was hungry. You didn't give me food. There's a time I was naked.
Kuna wakati nilikuwa uchi, hamkunipa mavazi.
You didn't give me clothes. And these clever people now, they started doing research.
Hao watu wajanja watu wakaanza kufanya uchunguzi.
Said, Lord, Lord, wait.
Akasema, Bwana ngoja, subiri.
When
Subiri, lini
did we show you hungry or naked?
tulikuona ukiwa na njaa ama uchi?
When?
Lini?
There's nothing. According to our research, there's nothing like that.
Hakuna. Kulingana na utafiti wetu hakuna kitu kama hicho.
So we are right.
Tuko na haki.
And Jesus said, that's why you are wrong.
Yesu akasema, hapo ndipo mmekosea.
As much as ye did not do it to anyone,
Kama jinsi hamkumfanyia yoyote kwa watu hawa, hamkunifanyia mimi.
to these people, you did not do it to me. If you did it to them, you did it to me.
Kama uliwafanyia hao, basi ulinifanyia na mimi.
Amen.
Amina.
Let's serve one another.
Wacha tutumikia yale mmoja kwa mwingine.
Because by doing so, we are serving God.
Sababu kufanya hivyo tunamtumikia Mungu.
Let's help one another.
Wacha tusaidiane mmoja na mwingine.
Because by doing so, we are doing the work of the Lord.
Sababu kufanya hivyo tunafanya kazi ya Mungu.
Let's help each other.
Wacha tusaidiane mmoja na mwingine.
And before you extend your hand outside, make sure that you Help one another here in the house of the Lord.
Na kabla unyoshe mkono wako nje, hakikisha kwamba umesaidia mmoja ama wawili katika nyumba ya Mungu.
That is the authority of the Lord.
Hiyo ndiyo mamlaka ya Mungu.
That if you want to do good,
Kwamba ukitaka kufanya yaliyo mema, fanya.
do it. But start from the house of start with the believers.
Lakini anza katika nyumba ya waaminio.
Amen.
Amina.
And then you can go out.
Kisha unaweza enda nje.
Do you want to serve God?
Je, unataka kumtumikia Mungu?
Serve other people.
Tumikia watu wengine.
Do you want to give God something?
Je, unataka kumpatia Mungu kitu?
Give to other people.
Patia watu wengine.
Remember, not all who calls me Lord, Lord shall enter into the kingdom of God,
Kumbuka, sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
but those who does the will of God. Don't let business stop you from serving God,
Usiwache shughuli ama biashara ikuzuie kutokutumikia Mungu.
because that is what we started with.
Sababu hiyo ndio tulianza nayo.
Have bought a piece of land.
Oh, nimenunua kipande cha ardhi, lazima niende nikitizame.
Have to go and look at it. Something God has given you stops you from serving Him.
Kitu ambacho Mungu amekubariki nacho kinakuzuia kutokumtumikia Mungu.
I have bought 5 yokes of oxen.
Nimenunua jozi watano wa ng'ombe, nataka kwenda kuwajaribu kuwafanyisha kazi.
I want to go and try them. Lord, I'm not going to come to your service.
Oh Bwana, sitakuja katika ibada yako,
I am going to serve what you have given me.
ninaenda kutumikia kile ambacho umenipa.
Whatever the Lord has given us, let them help us to serve Him.
Chochote Mungu ametupa, wacha itusaidie kumtumikia yeye.
Amen.
Amina.
And the last one said, I have a woman, I have a wife.
Huyo wa mwisho akasema, yeye ndio nimeoa, niko na mke.
Oh, praise the Lord. Hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
Let me not preach much about that.
Wacha nisubiri mengi kuhusu hiyo, lakini hivyo ndivyo alivyosema.
But that is what he said. Let's serve God with our spouses. Let's serve God with our husbands, with our wives. Let's serve God.
Wacha tumtumikie Mungu na wapenzi wetu, tumtumikie Mungu na wake zetu na hata na waume wetu.
If it were me, I would have told her, the master is calling us.
Kama ingekuwa ni mimi, ningemwambia Bwana anatuita,
Let's go first and eat, then we can come back.
twende kwanza tule, kisha tutarudi.
Don't worry.
Usio na wasiwasi, haitachukua siku nzima huko.
It is not going to take the whole day. And I think that's enough, isn't it?
Na nawaza hiyo imetosha, sio?
Shall we stand?
Tusimame.
Church,
Kanisa,
this is helping us to know who we are.
hii inatusaidia kujua sisi ni akina nani.
This is helping us to know what we ought to do.
Hii inatusaidia tujue ni kipi tunastahili kufanya,
Because we cannot deceive ourselves that we are okay.
sababu tunaweza kujidanganya kwamba tuko sawa.
We got to follow what the authority is telling us.
Lazima tufuate kile mamlaka inatuambia,
Not what we want,
sio kile ambacho tunataka,
but what He wants.
lakini kile ambacho ataka yeye.
No excuses.
Hakuna visababu,
Because He's there.
sababu yuko pale, anajua mahitaji yetu.
He knows what we need. Right now, I know there's something you want God to do for you.
Hivi sasa anajua kuna kitu unataka Mungu akutendee,
And before you speak it out,
na kabla hujakinena nje,
He already knows what you need.
tayari anajua ni nini unahitaji.
Serve God.
Tumikia Mungu, fanya mapenzi ya Mungu,
Do the will of God. Because not all.
sababu sio wote
Many come and they speak the word of God and they say whatever they want to say, they shout and they don't really do the will of God.
wanakuja wanapaza sauti wa neno la Mungu, lakini wanasema wanavyotaka kusema, lakini hawampendezi, hawafanyi mapenzi ya Mungu.
And they say, Lord, how can you disqualify us, knowing very well that we even did miracles in your name?
Wanasema, Bwana, unawezaje kuturusha nje ili hali tulifanya miujiza hata tukatumia jina lako, tulihubiri kwa jina lako?
We preached your name. So how can you say that we don't qualify to enter?
Basi unawezaje sema kwamba hatuhitimu?
And the following was not very easy. I didn't like it because the Lord said, depart from me.
Inayofuata haikuwa rahisi sana, sikuipenda, sababu Bwana alisema kwamba ondokeni karibu nami.
So somebody who's been in the church
Mtu ambaye amekuwa kanisani,
The reason why I don't like it is somebody who's been serving God, somebody who has been worshiping, praying, and then finally the Lord tells them, depart from me.
kinachofanya nisifurahie ni kwamba mtu amekuwa kanisani, mtu amekuwa akiabudu, mtu amekuwa akitumika, na kisha mwishowe Bwana anamwambia kwamba ondoka karibu nami.
The miracles they did, the preachings they did, God said, you workers of evil.
Miujiza waliofanya, mahubiri waliofanya, Mungu anasema nyinyi watenda dhambi, watenda miujiza waovu.
That's what Jesus said.
Hivyo ndivyo anavyosema Bwana.
I'm afraid of that.
Ninaogopa hilo.
Let's pray and believe God.
Wacheni tuombe na tumwamini Mungu.
Let's ask God to increase our faith
Tuombe Mungu atuzidishe imani yetu
so that we can do the will of God.
ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu.
And the will of God
Na mapenzi ya Mungu
is to witness to other people.
ni kufikia watu wengine.
That is the will of God, number one.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu nambari moja.
These others are okay.
Haya mengine ni sawa.
But the will of God, number one, it is to tell others about Jesus Christ.
Lakini mapenzi ya Mungu nambari ya kwanza ni kuambia watu kuhusu Yesu Kristo.
Are you hearing me?
Je, mwanasikia?
You know this is what will judge you.
Unajua hii ndiyo itawahukumu.
The will of God, number one.
Mapenzi ya Mungu hakuna yote.
Number one
Nambari moja
is to tell people, to tell others about Jesus Christ.
nini? Kuambia watu wengine kuhusu Yesu.
That's will number one.
Hiyo ndio mapenzi ya kwanza.
Amen.
Amina.
But we are special.
Lakini sisi ni maalum.
We cannot underrate ourselves. We cannot underestimate ourselves.
Hatuwezi kujidharau, hatuwezi kujidunisha.
Because we are special.
Sababu sisi ni maalum.
We can do anything.
Tunaweza kufanya chochote.
We can call heaven.
Tunaweza kuita mbingu.
Life Tabernacle Church, we are blessed.
Kanisa ya Uzima tumebarikiwa.
We are not like others.
Sisi sio kama wengine.
God, the mighty hand of the Lord is with us.
Mkono wa Bwana ulio mkuu uko na sisi.
He is protecting us.
Yeye anatulinda.
I want you to go back and just see things and see how God is protecting us.
Nataka urudi nyuma uweze kuangalia uone jinsi Mungu anavyotulinda.
That means we are special.
Hiyo inaonyesha kwamba sisi ni maalum.
Created in a special way.
Mungu kwa njia maalum ya kipekee.
And we are kings and we are priests.
Sisi ni wafalme na sisi ni makuhani.
Amen.
Amina.
I love this church.
Napenda hili kanisa.
It is this church that makes me a king,
Ni kanisa hili linalonifanya mimi kuwa mfalme,
but not the world.
lakini sio ulimwengu.
We are priests. That means we are the people with the key.
Sisi ni makuhani, hiyo inamaanisha kwamba sisi ndio watu walio na funguo.
We sanctify people.
Tunatakasa watu, tunaongoza watu, tunaleta watu kwa Mungu.
We lead people. We bring people to God. So what kind of... There's no king in this world who can do that.
Basi hakuna mfalme katika ulimwengu huu anaweza kufanya hicho, lakini wewe unaweza kufanya hivyo.
But you can do it. How special are you?
Wewe ni maalum namna gani?
You are special.
Wewe ni mtu wa kipekee.
Let's lift up our hands and let's thank God.
Tuinue mikono yetu na tushukuru Mungu, tumwabudu.
Let's worship Him. Let's say to Him
Wacha tumwambie
that we need Him to help us,
kwamba tunahitaji atusaidie, tumtumikie.
to serve Him. Lift your hand, and just not your hand, even your heart, lift it up.
Inua mikono yako, na sio mikono tu, hata moyo